Uchumi wa bluu ni kitu gani? Kwa lugha nyepesi ninasema kwamba matumizi endelevu ya rasilimali za bahari kukuza uchumi wa serikali na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Ndani ya tafsiri hii kuna maneno mazito mawili: matumizi endelevu. Hili neno endelevu lisipuuzwe hata kidogo, kwa sababu tukiwa na matumizi tu ya rasilimali za bahari tutaharibikiwa mapema. Lazima yawe matumizi endelevu. Na kwa nini tunasema tuwe tuna uchumi wa bluu? Kwa sababu Zanzibar ni visiwa vilivyozungukwa na bahari. Ardhi yetu ni ndogo sana. Kilimo hapa hakipo. Tulikuwa tunategemea karafuu. Karafuu sasa hivi inapatikana tani 8,000 tu, haiwezi kutuendesha kiuchumi. Tulikuwa tunategemea mazao mengine ambayo kwa kweli sasa hivi ardhi haitoshi. Lazima sasa tutumie bahari inayotuzunguka. Ndio maana tukaja na swala la uchumi wa bluu. Lakini kwa ufupi tu, uchumi wa bluu una sekta tano kubwa. Ningependa hizi zieleweke vizuri. Ya kwanza ni utalii. Utalii unachangia GDP ya Zanzibar kwa 30%. Kwa hiyo ni sekta muhimu sana. Ya pili ni uvuvi na ufugaji wa samaki. Hii nayo inachangia kama tulivyoonyeshwa hapa katika presentation, inachangia GDP ya Zanzibar pia kwa 30%. Sekta mbili tu hizi, utalii na uvuvi, tayari zinachangia 60% ya GDP ya Zanzibar. Lakini ni uvuvi gani tunaozungumzia leo hapa? Hiyo 30% ya GDP inayochangiwa na uvuvi ni uvuvi mdogo mdogo mno. Average catch ya mvuvi wa Zanzibar hapa ni wastani wa kilo 2 mpaka 3 tu basi. Bado inachangia 30%. Maana yake watu wengi mno wako katika sekta hiyo. Tunataka kuwaondoa wananchi hapo kutoka kwenye kilo 1 na 2 mpaka 3 kwa wastani, kuwapeleka kwenye tani 1. Ndio maana sasa hivi kuna mpango mkakati wa kuwawezesha wavuvi waweze kwenda masafa marefu kidogo kule baharini, ili wakienda warudi na tani badala ya kilo 2. Tutaondoka kwenye GDP ya 30%, tutakwenda juu zaidi. Hizi sekta mbili tu zinatutosha kufanya uchumi wa Zanzibar ubadilike. Haya tuyafahamu vyema. Lakini ukiacha hizi sekta mbili, kuna sekta tatu nyingine kubwa ambazo si za hawa wadogo wadogo. Hizi ni za washirika wakubwa. Ya kwanza ni bandari. Ya pili ni usafiri na biashara ya baharini, yani maritime transport and trade. Na ya tatu ni oil and gas, mafuta na gesi.
Hakuna akiba iliyo ya uhakika zaidi ambayo mtu unaweza kuiweka haswa ikakusaidia unapokosa uwezo wa kufanya kazi, aidha kwa kutoka kazini au kwa kupata ajali ukashindwa kufanya kazi, lakini pia kwa bahati mbaya ukifariki, wale wategemezi wako. Hakuna akiba ambayo ni reliable kupita zote isipokuwa kujiunga katika mifuko, kuchangia ili basi kukave wakati matatizo hayo yakitokea. Wengi hatujui hilo, na wakati mwingine wengine tukipewa nafasi ya kujiunga, haswa wale ambao wanajiunga kwa hiari, na hapa nawazungumzia watu wa informal sector, basi wanashindwa. Lakini nadhani jukumu letu sisi tuliopewa dhamana hiyo kuwaelimisha hawa watu, na tuna hakika kwamba tukiendelea kushirikiana vizuri, basi umma utaelimika vizuri kuhusu hifadhi ya jamii, na mwisho wa siku watu wote au wengi watakuwa covered katika hifadhi ya jamii. Duniani hapa watu wanazungumzia bima ya afya kwa wote, sehemu ya hifadhi ya jamii, lakini pia hifadhi ya jamii kwa wote, kwa lengo hilo la kukava kila mtu na kutambua kwamba bila hifadhi ya jamii basi hatutaweza kufight umaskini, hatutaweza kujenga uchumi imara sustainable, lakini hatutakuwa na maendeleo endelevu kwa ngazi ya kitaifa, lakini pia kwa ngazi ya watu binafsi.